أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu, tukiwa tunaendelea na darasa yetu ya kitabu Hikmatu min at-Tarikh ma baina wafati an-nabii sallallahu alayhi wasallam ila maqtal al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu warda sana 61. Ndani ya kitabu chetu hichi, mtunzi wa kitabu ni Uthman ibn Muhammad al-Khamis. Tunaendelea na maudhui yetu juu ya majukumu au matukio yaliyomkuta Sayyidina Ali wakati akiwa ni mtawala khalifa wa nne wa Kiislamu. Darasa zilizopita mbili tumeona tukio lilozaa vita vilivyoitwa Maarakatul Jamal na baadaye pakatokezea Maarakatu Siffin. Maarakatul Jamal ilikuwa ni baina ya Ali radhiallahu ta'ala anhu warda, akiwemo Talha, Zubairi na Bi Aisha. Na kwa hakika ni kwamba Aisha na Zubairi na Talha, hawa Abu Talha hawakusudia mapambano na khalifa, la, na baadaye mambo yakakaa sawa, lakini bado wale washawishi wafuasi wa Abdullah bin Sabai wakafanya kazi yao, pakatokea mapambano. Na baada ya kuzima vita hivyo pakatokea vita vingine Siffin, ambapo hapa sasa ilikuwa ni baina ya Sayyidina Ali na Muawiya, ambaye Muawiya aliona ya kwamba kitendo cha kutochukua kisasi kwa wale waliomuua Uthmani bado hajatendewa haki kama ni walii, kwa ile ikaja kuzaa fitna, hatimaye mapambano. Leo tunaangalia baada ya mapambano, mwisho wa siku pakatokezea mapatano kusimamisha vita badala ya kuendeleza vita. Tukio hilo katika tarehe linajulikana kwa maana ya qissatu tahkim, ambayo ilitokea baina ya Sayyidina Ali na Muawiya, na hii hapa ikajazaa fujo nyingine zaidi. Hapa ndipo pakachimbuka watu ambao asili tunaita leo ni Khawarij. Chanzo na chimbuko ilikuwa ni baina ya Ali na Muawiya katika vita, na ile suluhu ndio ikaja ikasababisha watu wanaoitwa Khawarij kutoka na kusababisha vurugu nyingine ya ziada.
Kwa hivyo tunaendelea na qisatu tahkim. Tahkim ni maamuzi maalum yanayotokea baada ya makubaliano ya pande mbili kwa ajili ya kuondosha ule mzozo uliokuwepo, kujenga amani na utulivu katika eneo husika. Anasema wantahati maarakatu Siffin bitahkim. Kwa hiyo vita hivi vya Siffin vilimalizika kwa njia hii ya tahkim, ya makubaliano maalum, hukumu maalum inayotolewa baina ya itifaki ya pande mbili kwa kile ambacho kilichotokezea baina yao. Ai tawakafu anil qitali, walistop kupambana, waliacha vita. Bi an rufi'at almasahif ala rimahi, kwa kuinuliwa misahafu ikiwa kwenye mikuki. Ilichomekwa misahafu kwenye mikuki ikainuliwa juu, na hii ilikuwa ni rai iliyotoka upande wa Muawiya kwamba bwana, mimi ninavyomfahamu Sayyidina Ali ni mtu ambaye waqafan inda kitabillah, maneno ya Allah kwake yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo tuinue misahafu, atafahamu nataka nini sisi, vita itasimama. Kwa hivyo wakaweka misahafu kwenye mikuki yao, wakainua mikuki juu. Dhana yake yule alimpa rai Muawiya ikawa dhana nzuri ambayo ilileta tija kweli, ilivyodhaniwa ndivyo ilivyokuwa. Waradhiya Ali radhiyallahu ta'ala anhu bitahkimi, kwa hivyo Ali radhiyallahu ta'ala anhu akaridhia kufanya itifaki maalum ili vita isiendelee. Waraja ila al-Kufa, Ali radhiyallahu ta'ala anhu akarejea kwenda Kufa. Waraja Muawiya ila Sham, na Muawiya yeye akarejea kwenda Sham. Ala an yakuna tahkimu fi Ramadhana, kwamba maamuzi ya kukubaliana ili vita isiendelee tena iwe ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa arsala Ali Aba Musa al-Ash'ari, Ali yeye alituma mjumbe ambaye ni Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu ta'ala anhu warda. Wa arsala Muawiya Amr ibn al-As, Muawiya yeye akampeleka mjumbe Amr ibn al-As. Hawa wakawa ndio wazungumzaji maarufu wa kuleta suluhu na kustopisha vita katika hizi pande kubwa mbili. Wanaoteketea Waislamu, wanaoteketea ni Uislamu. Hakuna haja ya kuendelea haya, tukae chini tuangalie tumekosea wapi. Anasema wa qisatu tahkimi almashhura fi anna Amr ibn al-As ittafaqa ma'a Abi Musa al-Ash'ari ala azli Ali wa Muawiya, فصعد أبو موسى الأشعري المنبر وقال أنا أنزع عليا من الخلافة كما أنزع خاتمي هذا، ثم نزع خاتمه. وقام عمرو بن العاص وقال وأنا أنزع عليا كذلك كما نزعه أبو موسى وكما أنزع خاتمي هذا، وأثبت معاوية كما أثبت خاتمي هذا. Hichi ni kisa maarufu ambacho kinasemwa sana na wengi tumekuwa katika kuisikia historia tunasikia habari hizi. Mimi kwa mara yangu ya mwanzo nasikia juu ya tahkimu ya baina ya Musa, baina ya Ali na Muawiya, nikasikia kisa hichi ndio ambacho kinachozungumzwa. Kamtoa Abu Musa al-Ash'ari Ali na huku kamtoa Amr ibn al-As, wakae pamoja wazungumze ni ipi solution sahihi kwa ajili ya mzozo huu. Ikaonekana kwamba Abu Musa amezidiwa siasa na maneno na propaganda na Amr ibn al-As, kwa yeye akaingilia jukumu ambalo si lake, akakubaliana na wale Amr ibn al-As kwamba uongozi atolewe Muawiya na apewe, atolewe Ali na apewe Muawiya.
Kwa kweli lau kama utatafakari kiasi kidogo tu kwa akili ya kawaida, unahisi kwamba huu ni uongo mkubwa sana. Hivyo kweli Abu Musa akateuliwa na Ali, halafu yeye ndio aende akasema anamtoa madarakani Ali ambaye amechaguliwa katika njia sahihi, na Muawiya si kiongozi, afu apewe Muawiya kwa kiongozi. Ilikuwa ni mbinu na mwendelezo wa machafuko baina ya Waislamu. Kwa hichi ni kisa maarufu sana kwamba Amr ibn al-As walikubaliana pamoja na Abu Musa al-Ash'ari ya kwamba azli Ali an azli Ali wa Muawiya, kwamba hawa wote wawatoe kwenye madaraka. Sasa akaanza Abu Musa kuzungumza. Amr ibn al-As alimwachia mzee ili akija kumaliza afanye na hitimisho ambalo halikukubaliwa kule, aliingize pale, kwa sababu tayari akishatolewa kiongozi lazima kiongozi awepo mwingine. Fasaida Abu Musa al-Ash'ari al-minbara, Abu Musa al-Ash'ari akapanda katika mimbari, waqala, na akasema, ana anziu aliyan min al-khilafa, mimi namuondoa Ali madarakani katika uongozi, kama anziu khatami hadha, kama anavyoitoa pete yangu hii, pap, pete akachomoa, si kiongozi tena. Thumma naza khatamahu, kisha akaondoa pete yake. Waqama Amr ibn al-As waqala, na akasimama Amr ibn al-As naye akasema, wa ana anziu aliyan kadhalika, nami namuondoa madarakani Ali, namstaafisha kwenye uongozi Ali, kama nazaahu Abu Musa, kama vile alivyomuondosha Abu Musa. Wa kama anziu khatami hadha, na kama navyoivua pete yangu hii, na mimi namvua Ali ibn Abi Talib kwenye uongozi kama navyoivua pete yangu hii. Wa uthabbit Muawiya, kwa hiyo yule bwana akaichomoa pete ile, nishamuondoa madarakani Ali kama alivyomuondoa Abu Musa. Wa uthabbitu Muawiya, na pia sasa baada ya kumuondoa Ali namthibitisha Muawiya, yeye ndio kiongozi, kama uthabitu khatami hadha, kama anavyoingiza pete yangu hivi, akaingiza pete. Haya maneno yanazungumzwa mbele ya Kadamu Nas kwa maelezo yanayosema. Kwa hivyo sasa, fakathura laghatu, pakithiri sauti za fujo, laghatu sauti za fujo, chaos, izaj, kila mmoja anapiga kelele, kila mmoja anatoa sauti yake. Wa kharaja Abu Musa ghadiban, Abu Musa akatoka alikuwa amekasirika. Waraja ila Maka, akarejea kwenda Maka. Walam yadhhab ila Ali, hakwenda tena kwa Ali fi Kufa, kwenda kwa Kufa. Waraja Amr ibn al-As ila Sham, na Amr ibn al-As yeye akarejea kwenda Sham. Kitabu chetu rejea ni Tarikh Tabari juzu ya 4 kurasa 51, Walkamil fi Tarikh juzu ya 3 ukurasa 168. Kwa kweli tunakubaliana sote, mara nyingi Amr ibn al-As alikuwa ni mwanasiasa mzuri sana, lakini watu pia hutumia nafasi hiyo hiyo kuwachomekea watu na kuwapa maneno ambayo sio sahihi, ili wakiunganisha habari za Amr zilivyo, kweli kafanya hii kama Adamu hizie, kama ilikuwa ni kumstaafisha sio kiongozi Ali, basi na Muawiya kadhalika si kiongozi. Kwa nini aseme huyu ndo anamthibitisha kwa kiongozi? Na maana huyu kafanya ili kuchafua zaidi mazingira na kwamba Ali tena aonekane hafai tena. Kwa nini kafanya hivyo? Hapo chini kuna maelezo kidogo tuyatazame ili kuona namna gani watu wametia uongo mkubwa sana.
Anasema wa Amr ibn al-As sahabiyun jalil. Amr ibn al-As ni sahaba mtukufu sana. Hajara tawa la karha, amehajiri kutoka Maka kuja Madina kwa utiifu wala si kwa nguvu. Falam yakun fil muhajirina an-nifaq liadami al-haja ilayhi, kwa kweli kwa wale muhajirina, yani watu wa Maka kuja Madina, hapakuwa na unafiki kwa kukosekana haja ya jambo hilo. Wa innama kana an-nifaqu fi ahli al-Madina, ukweli hasa unafiki ulikuwa kwa watu wa Madina. Kwa hivyo kama kasingiziwa hapo Muawiya na ni Amr ibn al-As amekuwa ni mnafiki dhidi ya Abu Musa al-Ash'ari, akafanya yale ambayo sio aliyokubaliana. Kwa anasema ukweli hasa huyu ni katika watu waliohama kutoka Maka kuja Madina, na muhajirina wote hapakuwa na sifa ya nifaq. Unafiki ulikithiri Madina, wakulijaa wa Mayahudi wenye sifa hiyo. Hilo la kwanza. Wadhalika anna ashrafa Makka kubaraaha, ya kwamba wale watukufu wa Maka na wakubwa wake wa Maka kanu kufaran, wote hao walikuwa ni makafiri wakubwa. Wa kana almu'min yu'dhi fayati yu'dhi, wa kana almu'min yu'dhi au yu'dha, na alikuwa muumini akiudhiwa. Fa anna ya'ti nifaqu, kwa alikuwa muumini yeye ndo anaudhiwa. Afwan, walikuwa wale watukufu wa Maka na wakubwa wao katika eneo la Maka, kanu kufaran, walikuwa wao ni makafiri. Wa kana almu'minu yu'dha, na muumini alikuwa akiudhiwa sana na watu hao, akikero yeye. Kwa hivyo fa anna ya'ti nifaq, vipi utakuja unafiki kwa watu kama hao? Hapo walikuwa makafiri ndio mangwewe, ndio viongozi watawala wakubwa pale, tofauti na Madina. Kwa hivyo vipi uje unafiki watu ambao walikuwa wao wanasilimu katika mazingira magumu na wanateswa kweli kweli, afu leo huyu ageuka wewe mnafiki katika mazingira kama hayo? Vipi uje unafiki katika mazingira kama hayo? Ngumu sana. Waqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa amesema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, Ibn al-Asi mu'minani, watoto wawili wa al-As ni waumini. Huyo Amr ibn al-As, watoto wawili wa al-As ni waumini. Ibn al-Asi mu'minani, watoto wawili wa al-As ni waumini. Amrun wa Hisham, ni Amru ibn al-As na Hisham ibn al-As, hawa ni waumini. Kwa ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amethibitisha hilo, vipi uje unafiki katika mazingira kama hayo? Rawahu Ahmad, anaye hadithi Imam Ahmad, musnadi yake juzu ya pili ukurasa 304. Anasema hadhihi alqissa, kisa hichi muzawaratun makdhuba, kisa hichi ni propaganda iliyokuwa imetimia uongo, ni propaganda ya uongo, ni maneno yaliyobuniwa ambayo ni uongo, ndo muzawara. Makdhuba, uongo. Bataluha Abu Mikhnaf, na kisa hicho kinabatilishwa na Abu Mikhnaf alladhi dhakarnahu, ambaye tumemtaja bwana huyo, akthara min marra, zaidi ya mara moja. Wal qissatu sahiha, na kisa sahihi katika mazingira haya munasaba huu, kama rawaha ahlul haqi, kama walivyosimulia watu wa haki. Wahia, nacho ni kama ifuatavyo. Hicho tukizungumza ni qissatun muzawwara, ni kisa kilichotengenezwa kikapambika, lakini ni uongo mkubwa. Katika hali ya kawaida wewe unaamini hivyo ilivyo. Wa hiya nacho anna Amr ibn al-As, kwamba Amr ibn al-As iltakama Abi Musa al-Ash'ari, alikutana pamoja na Abi Musa al-Ash'ari, faqala, akasema Ma tara fi hadha al-amri, ndugu yangu, hivyo unaonaje katika jambo hili, jambo tata hili, mapambano haya yanaendelea baina ya Waislamu, kundi la Muawiya na kundi la Ali. Kwa nini? Unaonaje wewe? Huyu Amru anamwambia Abu Musa al-Ash'ari. Qala Abu Musa, akasema Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, ara annahu, mimi naona huyo Ali minan nafari, ni katika wale ambao, minan nafari alladhi, katika kikundi cha wale ambao tufia Rasulullah sallallahu wa huwa radhi anhum, Mtume Muhammad sallallahu amefariki hali ya kuwa akiwa radhi na hao. Na pambilio chini, yaksidu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Mimi ninavyoona katika watu ambao Mtume amekufa na akiwa radhi nao ni Ali ibn Abi Talib. Faqala Amr ibn al-As, kwa hivyo Amr ibn al-As akasema hivi, fa aina taj'aluni ana wa Muawiya, wapi unaniweka mimi na Muawiya, unatuweka wapi sisi? Qala Abu Musa, Abu Musa akasema, in yasta'in bikuma fafikuma almauna, ikiwa Ali ataamua kukuchagueni nyinyi katika wale viongozi ambao wataoteua, basi kwenu nyinyi kuna msaada mkubwa, mtatoa msaada, uwezo mnao. In yasta'in bikuma fafikum almauna, ikiwa Sayyidina Ali atakuchagueni nyinyi, atataka msaada kupitia nyinyi, kwa mkapewa nafasi kwa viongozi katika maeneo mbalimbali, kwenu nyinyi kuna msaada mkubwa. Fafikum almauna wa in yastaghni ankuma, na kama atakuacheni asikuchagueni kuwa kiongozi akawachagua wengine, fatwalama istaghna amrullahi ankuma, basi mara ngapi au mara nyingi au ilivyo jambo la Allah kwa hakika litatulia pasina nyinyi kukamata kwa uongozi, kwa sababu Allah tabaraka wa taala jambo lake hategemei lazima wewe ndio liwe. Fatalama staghna amrullahi ankuma, kwani mara ngapi jambo la Allah limetulia na nyinyi mkiwa hamu katika jambo hilo, katika nafasi hizo. Kwa kamjibu maneno mazuri sana. Ikiwa amekuchagueni bila shaka msaada mnao, uwezo mnao, lakini ikiwa hajakuchagueni tulieni, mambo yatakwenda. Haiwi kwamba bila nyinyi mambo hayawezi kwenda, la, yanaweza kwenda, kwani nyinyi si waungu, bali yuko Allah ndio anayefanya kazi hii, sisi ni sababu tu. Kwa hiyo akawajibu hivyo katika maeneo hayo. Sasa nasema rejea chini namba 3, undur tafsila kisa tahkim fi kitabi, angalia upambano zaidi wa kisa cha tahkim kwenye kitabu fi marwiyat Abi Mikhnaf fi tarikh Tabari, waqad azahu ila tarikh al-Kabir juzu ya 5 ukurasa 398. Wanzur tarikh Dimashqi, angalia tarikh Dimashqi juzu ya 37 46 ukurasa 175. Tarjamahu Amr ibn al-As, tarjamata Amr ibn al-As, angalia vizuri katika maeneo hayo. Thumma intaha al-amru ala hadha, jambo likamalizika katika hali kama hii. Faraja Amr ibn al-As ila Muawiya, akarejea Amr ibn al-As kwenda kwa Muawiya bihadha al-khabar, kwa taarifa hii. Waraja Musa ila Ali bihi, naye Musa Abu Musa al-Ash'ari akarejea kwa Ali na taarifa hiyo. Hivi ndivyo ilivyokuwa, sivyo ilivyokuwa hapo mwanzo kama tulivyotuliana Isa mwanzo. Huo si ukweli, ukweli ni huu. Haya ndio maelezo yalipita baina ya Abu Musa al-Ash'ari na Amr ibn al-As, na maelekezo aliyotoa, maoni aliyotoa Abu Musa kumpa Amr ibn al-As, akayachukua na akarudi akapeleka taarifa hii kwa Muawiya, na yeye Abu Musa naye akapeleka taarifa hiyo kwenda kumpelekea Ali ibn Abi Talib. Sasa nasema mwandishi wa kitabu chetu, tega sikio vizuri sasa, anatupa fiqhi Na kukataa hicho kisa cha mwanzo kwamba si kweli kwamba Abu Musa pamoja na Amr ibn al-As walikubaliana kwamba Ali atoke madarakani, halafu huyu Amr ibn al-As akaja baadaye akasema kweli hivi nilivyokubaliana, Ali hafai. Alafu wakati huo huo akathibitisha madarakani Muawiya ibn Abi Sufyan. Kisa kile ni muzawwara makudhuba, kile kisa ni uongo mkubwa kimetungwa. Uthman ibn Muhammad al-Khamis anatuambia kama ifuatavyo: wa riwayatul ula, na riwaya ya mwanzo ambayo tunazungumza hiyo ile ya uongo, la shakka annaha batila, riwaya hiyo ni ya uongo, ni batil, li thalathati umurin, kwa mambo makuu matatu. Barua hiyo ni ya uongo kwa mambo makubwa matatu. Awalan, jambo la kwanza, as-sanadu dhaifun, tegemezi la hadithi hiyo ni dhaifu. Fihi, ndani yake, Abu Mikhnaf al-Kadhabu, katika sanadi hiyo yupo msimuliaji mkubwa ambaye ni Abu Mikhnaf, ambaye sifa yake ni al-Kadhabu, muongo mkubwa sana. Kwa hiyo yumo katika riwaya hiyo, katika sanadi hiyo yumo. Kwa hiyo moja ni hiyo, hadithi hiyo si sahihi. Na huyu bwana amezoea katika machafuko ya tarehe ya Kiislamu, miongoni mwa watu ambao wamechafua kweli kweli kupitia riwaya zao ni bwana Abu Mikhnafi al-Kadhab, ambaye ndiyo mara nyingi sana Shia wanamtumia kupita kiasi. Thanian, jambo la pili kuonyesha kwamba kisa hicho ni uongo, kwamba Abu Musa akamtoa madarakani Ali na Amr ibn al-As amekubaliana kumtoa madarakani, kisha Amr akaja akamgeuka mzee akamwambia sasa Ali Muawiya ndio kiongozi. Ni uongo. Jambo la kwanza ni hilo, ndani ya sanadi ya riwaya hiyo ni kuna mtu ambaye ni muongo, Abu Mikhnafi al-Kadhabu. Thanian, khalifatul muslimina, pili kiongozi wa Waislamu, la ya'ziluhu Abu Musa al-Ash'ari wala ghayruhu, hawezi kustaafishwa kuondosha madarakani kiongozi wa Kiislamu na mtu kama Abu Musa na mwingine mfano wake, hawezi kuondoshwa katika mazingira kama hayo hata siku moja. Kiongozi wa Kiislamu haondoshwi kwa design hiyo, kwani Uislamu unapoweka mtu madarakani haumweki kwa aende pale akatengeneze maisha yake yeye na familia yake. Yeye anaweza kuwa ni maskini zaidi kwa kazi ile aliyokuwa nayo, lakini tajiri mbele ya Allah tabaraka wa taala, muhimu mtu akiwa mwadilifu. Kwa hivyo hawezi kuondoshwa na Abu Musa hata siku moja, ataendelea kuwa ni kiongozi, labda agonjwe awe tena maradhi hawezi kufanya tena kuwa awe kiongozi tena. Hapo inabidi watu wakae kwa njia nyingine tena wachague kiongozi mwingine, na ikitokezea kwamba hafai kuwa kiongozi, basi utaratibu si wa kumuondosha kwa mtu mmoja hata mara moja. Kwa hivyo haiwezekani, halipo jambo hilo, na hasa kwa watu wema kama hawa wafanye vitu kinyume na utaratibu kama huo, haiwezekani. Sheria kwao ilikuwa ni jambo muhimu sana. Idh la yu'zalu inda ahli sunna bihadhihi suhula, kwa msimamo wa ahli sunna, kwa itikadi ambayo wameikamata ya Qur'an na Sunna, kiongozi hawezi kuondoshwa katika hali ya wepesi kama huu hata mara moja. Unataka kusababisha matatizo, vurugu, ile halipo. Fakaifa yattafiqu rajulani, vipi waafikiane watu wawili, ala azli amiri muminina, kumtoa madarakani kiongozi wa umini Ali. Hadha kalamun ghairu sahihin, haya maneno ambayo sio sahihi hata kidogo. Walladhi waqa fi tahkimi, na kilichotokezea katika yale maamuzi ya itifaki baina yao, huwa annahuma, kwamba hao wawili hao ittafaqa, wamekubaliana ala an yabqa Ali fil Kufa, kwamba Ali abakie katika eneo la Kufa, wa huwa khalifatul muslimina, hali ya kuwa akiwa ni khalifa wa Waislamu wote. Wa an yabqa Muawiya fi Sham amiran alaiha, Na Muawiya abakie Sham kama ni kiongozi huko Sham, ni gavana wa eneo hilo, lakini Ali ni khalifa. Utata uliokuwepo kwamba Muawiya alikuwa hataki kutoka madarakani mpaka aletee waliomuua Uthmani, mpaka pakasababisha fujo na vita ikasimama, Waislamu wakamwaga damu. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wakainua misafu kutaka suluhu. Suluhu ilivyokuja, basi makubaliano yakawa Muawiya abakie kama ni gavana, abakie ili kunusuru hali hii, ili na yawemo katika uongozi, ajue kwamba nini kinachoendelea. Halafu Ali awe khalifa, makazi kule kule Kufa kama kawaida. Hivyo ndivyo ambavyo walivyokubaliana. Wa an yatawaqafa alharbu bainahuma, na pia vita isimame, isiwepo tena, hakuna mapambano baina yao. Haya ndio makubaliano yalikuwepo katika ile tahkim, hakuwa na zaidi ya hilo. Kwa hivyo kitendo cha kusema Abu Musa kamtoa madarakani Ali, swala hilo halipo katika msimamo sahihi katika sheria, hasa kwa Ahlus Sunna wal Jamaa. Thalithan, arriwaya asahiha, kupatikana riwaya ambayo ni sahihi, alati dhakarnaha anifa, ambayo tumeitaja muda si mrefu, ndio inayozungumzia namna ya tahkimu ilivyokuwa. Kwa ile riwaya tuliyozungumza sahihi ndio inaibatilisha uongo huo. Kwa sababu kubwa ni tatu ambazo Sheikh amezungumza hapa. Wallahi twapaswa kuombea dua sana watu kama hawa kwa juhudi kubwa ambayo wameichukua kujaribu kuziweka sawa akili zetu zielewe, na uzushi huu uliotengenezwa, lengo na madhumuni ni kuchafua tu tarehe ya Kiislamu. Ndio maana wanazuoni wengi ambao wamejaribu kufuatilia mazingira haya ya wakafika pahala wakaandika kitabu Kaifa Naktubu Tarikh al-Islam. Hivi jamani, tuandikeje historia ya Islam? Tuiandike vipi? Yaani utata mkubwa upo, kunaelezwa hivi hivi, mgongano mkubwa. Sasa ukamate lipi, wache lipi, inakuwa ni tabu sana. Miongoni mwa wanazuoni wachache walikuja kutusaidia namna gani tuandike, na yeye akaandika sasa katika elimu ambayo tumesoma katika darasa letu iliyopita huko nyuma, Kaifa Naktubu Tarikh al-Islam, akatuonyesha kuna misingi kadhaa ambayo ni mikuu mitatu tuirejee tunapoihakiki tarehe. Vivyo itakavyokuwa rejea, na akatuonyesha miongoni mwa wachafuzi wakubwa wa tarehe ni huyu Abu Mikhnaf al-Kadhab. Kwa hiyo katika vitabu rejea vya tarehe, kitabu fulani kwa sababu ya sanadi yake, ingawa ndani yake kuna mchanganyiko baina ya uongo na ukweli, lakini uzuri wake kuna sanadi ipo. Ama tarehe nyingine zimeandika bila sanadi, hakuna sanadi, kwa hiyo sikujua kweli ya uongo. Lakini tarehe Tabari, Imam Tabari kaweka sanadi. Kwa hiyo ikiwa ni uongo tunaiona, tunaijua kupitia sanadi, na ni usahihi tunajua. Kwa hiyo ndio maana riwaya hii imetoka kwa Tabari, al-Imam Tabari, lakini ndani yake sanadi yake ni kuna Abi Mikhnaf. Huyu ndo alisababisha kwamba hichi kisa ni uongo na ni uzushi. Ndio maana akasema sababu ya kwanza ni huyu, katika sanadi yupo bwana anaitwa Abu Mikhnaf al-Kadhabu, yupo katika sanadi hiyo. Kwa hiyo ya kwanza ni uongo. Lakini la pili ni kwamba tukija katika mtazamo wa sheria ya Kiislamu, kama sasa Sheikh turejee, ukiangalia ile Uislamu unapotueleza kiongozi wa Kiislamu anayechaguliwa kwa misingi sahihi hatolewi madarakani kwenye uongozi na mtu mmoja, mfano Abu Musa na mfano na mwingine sio Abu Musa, hawezi kutolewa kwa njia kama ile. Ziko taratibu zake ambazo zinafanyika ili aweze kutoka kwa kiongozi. Kwa hiyo huu ni uongo, si sahihi, na walichokubaliana kimeelezwa, na hiyo ndio riwaya sahihi. Sababu tatu ni riwaya sahihi ambayo ndio imeeleza vipi walikubaliana kwamba Ali aendelee kuwa khalifa wa Uislamu na abakie makao yake makuu Kufa, na Muawiya aendelee kuwa ni amiri katika eneo la Sham, aendelee kuwa gavana huko. Bas, na hii inaingia akilini zaidi kuliko ile ya mwanzo.
Ndio maana itifaki, kwa sababu alikuwa anataka kumtoa madarakani wenzake wote aliowatoa madarakani wote magavana walikuwa katika wakati wa Uthman ibn Affan. Huyu ndo aligoma, na sababu goma kwamba niletee waliomuua Uthman ibn Affan, na mapambano yakasimama. Kwa kuwa hakusikia mpaka vita imesimama, kwa jitihada yake aona yuko vizuri, na Ali akasema haiwezekani, kwa nini wewe ushikilie hilo wakati wewe si kiongozi? Kwa hiyo vita ikasimama. Lakini mwisho wa siku sasa Saidina Ali kuona kwamba hatari ni kubwa, umma unazidi kuteketea, Uislamu unazidi kukosa nguvu, nini cha kufanya? Wale wakainua misahafu. Ali alipoona misahafu akasababisha vita, na mwisho wa siku pakaja kutokezea suluhu hii ambayo ilikuwa ni tija kubwa. Lakini baadaye tena kupitia suluhu hii wale wakorofi bado wakaendeleza ukorofi wao, wakapenya kwa mlango mwingine. Sasa shubha tu, wanatumia aya, hadithi kwamba haikuwa halali, haifai, wakataka vita, na ikatokea vita nyingine, tutaiona muda si mrefu. Kwa hiyo riwayatu sahiha alati dhakarnaha, riwaya sahihi ambayo tumezungumza juu ya makubaliano baina ya Muawiya na Saidina Ali, Abu Musa pamoja na Amr ibn al-As, inathibitisha kwamba hilo taarifa ya mwanzo ni taarifa sio sahihi, ni batil. Maarakatu Nahrawani sana 38 Hijri, vita ya Naharawani. Naharawani, eneo hili ndo sehemu ambayo pametokezea hao jamaa wanaitwa Khawarij waliojifanya kutoka katika pande mbili, hawakuwa kwa Muawiya wala hawakuwa kwa Saidina Ali. Yani yote hiyo kuonesha kwamba hawataki amani iwepo, hawataki utulivu uwepo. Na hii hali mpaka leo Waislamu tunayo duniani, vita, sukumo. Kuna watu hawataki kuona watu wanaridhiana, kuna walimu wakubwa na kuna wanafunzi na kuna vibaraka wanaotumia hii. Watu wakikaa pamoja kutengeneza mazingira mazuri, ile peace ya kweli ipatikane. Kuna watu ambao hawataki kuona hili swala kwa sababu watakosa kile wanachokitaka wakipate, kuwepo kwa amani, utulivu na watu kubaliana, ile ridhaa ya watu kwa pamoja kwa wao inawaharibia, watakuwa hawapati wanachokitaka. Ili waendelee kukipata, wajaze matumbo yao, lazima wasababishe vurugu kwa kuna pande mbili kubwa, waendelee kula wanachotaka kula, basi hakuna jingine. Hawa mazingira haya bado ni mpaka leo, siasa duniani zilivyo zilivyo. Kwa hawa wakazalisha vita nyingine. Hatumtaki Saidina Ali kwa sababu yeye amekubali suluhu na mtu ambaye si kiongozi. Hatumtaki Muawiya kwa sababu yeye kapambana na kiongozi. Kwa hiyo kila mmoja amemwasi Mungu upande wake. Kwa hiyo yeyote asiyehukumu kile ambacho Allah amekiteremsha ni kafiri, hafai. Kwa hiyo Muawiya siye, Ali sio, wote hawa sio, wao wakajitenga. Sasa anasema raja Ali radhiallahu ta'ala anhu ila al-Kufa, Ali karejea kwenda Kufa. Fakharaja alayhi al-khawarij, wakamtokea wewe al-khawarij hawa, wakanu qad rafadhu tahkima, wao walikataa kabisa ile itifaki ya makubaliano ya Ali na Muawiya juu ya kadhia iliyokuwepo, wao wameikataa kabisa. Waqalu, wakasema la hukma illa lillah, hakuna maamuzi, hakuna hukumu ila ni ya Allah. La hukma illa lillah, hakuna hukumu ila ni hukumu itokayo kwenye kitabu kitukufu cha Allah. Hapo ndo kwenye hukumu, pengine kote hakuna hukumu. Wabadau, wakaanza yushaghibuna ala Ali, wakawa sasa subhanallah, wanamfanyia sasa kero, maudhi, maneno mabaya mabaya, sauti zilizokuwa na nidhamu, wanamfanyia Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu, hata fil masjidi, mpaka ndani ya msikiti.
Yaqumuna, wanainuka, wayasihuna, na wanapiga kelele kwa sauti kubwa, la hukma illa lillah, la hukma illa lillah, yani zogo, kila mmoja anasema, sauti ya huyu ikiinuka inainuka ya huyu, ikipoa huyu inapoa, alimuradi zogo tu, inaitwa ghalato, zogo tu, sauti zinatoka zinapishana. Anafanyiwa haya mambo Sayyidina Ali kwamba hivyo sivyo. Wakana Ali radhiallahu ta'ala anhu yakul, na Ali yeye akawa anawaambia maneno madogo mafupi kabisa. Ndivyo ilivyo kwa watu wenye muono na akili kubwa. Kwa mtu mwingine utahisi kwamba hao jamaa wako sahihi, lakini Ali akamwambia kalimatu haqqin urida biha batilun, kalimatu haqqin urida biha batilun, ni maneno ya kweli wanayosema, lakini madhumuni ya maneno hayo wanayatamka wanakusudia batil, wanakusudia wa uzembe na ufidhuli wao na fitna yao ambao watakuiamsha iendelee, ndio lengo lao, lakini maneno yanatamka ni kweli sahihi. Kwa nini anasema haya Sayyidina Ali? Anasema haya kwa kujiamini, kwa hoja ndani ya Qur'ani hiyo hiyo. Na hawa soma tarehe, waangalie vizuri wanatoka wapi, kwani kile ambacho amekifanya Sayyidina Ali hakimo ndani ya Qur'ani, hakina mwongozo, hakina maslahi kwenye umma, na yeye bado ni khalifa wa waumini. Kwa hiyo wapi ambapo wewe unamtoa kwenye nafasi hiyo ukasema umekufuru wewe, uko nje ya mstari, hufai kuwa kiongozi, ni kwa jambo lipi? La hukma illa lillah, maneno haya ni sahihi wallahi. Amara alla ta'budu illa iya, Allah ameamrisha ya kwamba asiabudiwe katika ulimwengu ila ni yeye. Maneno sahihi kabisa hayo, maneno ya Allah. Inil hukmu illa lillah, hakuna hukumu isipokuwa kwa Allah. Amara alla ta'budu illa iya, kaamrisha hivyo, msiabudu isipokuwa ni Allah peke yake, hakuna mwingine. Kwa hiyo akasema ni maneno ya kweli ambayo yanazungumzwa sahihi, wamenukuu maneno sahihi hayo, lakin urida biha batilun, pamekusudiwa kwa maneno hayo ubatili, kubatilisha, ni uzushi, uongo. Anasema waqad sarat kalimatu hadhihi mathalan saira, maneno haya hivi sasa imekuwa ni sasa ni msemo ambao unapigiwa mfano maeneo mengi, wengi sana wamenukuu maneno haya na wanatumia katika munasabati mbalimbali zinawafikia na mazingira kama haya. Wako wanaopatia msemo kuleta pala ndipo na wakati ndio na mazingira sahihi, na wako ambao pia wanakuwa wanakosea kujisahihi, kujiweka sawa au kuziba uovu wao waliokuwa nao, waonekane wako sahihi. Thumma ba'da dhalika qatalu sahabiyya aljalila Abdullah ibn Khabbab. Kisha baada ya hapo hawa jamaa wakaenda wakamua sahaba mtukufu naini Abdullah ibn Khabbab, walimuua bwana. Wakatalu zawjatahu, na pia wakaenda wakamua mkewe Saidina Ali. Wabakaru batnaha, kwa kweli walimua vibaya sana, bibi mjamzito. Ukatili ulioje huo! Ndo la hukma ila lillah, ndo hiyo. Walimua Abdullah ibn Khabbab na wakamua mkewe Saidina Ali. Wabakaru batnahu, wakatumbua, wakalitoboa tumbo lake. Subhanallah, yani neno bakaru ni kuchukua mithili ya kitu chenye ncha kali kama ni panga, mkuki na mfano wake, bisu kubwa le, afu kamtoka kwenye tumbo, kamsukuma nalo, kwa alimfanya hivi, hakuwa kubakia tena kuwa hai, akafariki. Wakanat hamila, mke huyo wa Saidina Ali alikuwa ni mjamzito tena, mutimmatan fi shahriha, akiwa ujauzito wake ni miezi 9, manake tayari ni muda kujifungua. Wakanat hamilan mutimmatan fi shahriha, alikuwa ni mjamzito tena aliyetimiza katika mwezi wake, kwa maana amefikia miezi 9.
Falamma balagha al-amru Aliya radhiallahu ta'ala anhu warda, jambo hili limemfikia Sayyidina Ali, fulani ameuliwa na fulani ameuliwa. Arsala ilaihim, akapeleka ujumbe kwao, man qatalahu, jamani, nani aliyemuua? Man qatalahu, nani aliyemuua? Angalia ibara, hakusema man qatalahuma, nani kaua wawili hao? Amesema man qatalahu, nani aliyemuua? Anamkusudia mtu wa mwanzo ni Abdullah ibn Khabbabi, katika watu watetezi na askari wa Allah. Nani kamuua? Faraddu alayhi, wakamjibu, kulluna qatalnahu, sote tumemuua. Nani alimuua? Faraddu alayhi, wakamjibu, kulluna qatalnahu, sote tumemuua. Jeuri kama hii, ufedhuli mkubwa kama wanaofanya, wamefanya action na maneno juu ya wanasema fedhuli. Basi kama kiongozi akaona hawa sasa walipofikia ni hatari, yale maneno yao yote ya kumshughulisha, la hukma lillah, haikumshughulisha, wanasema watanyamaza. Lakini walipoingia katika mazingira sasa kuua, hii ni hatari. Moja katika kazi ya Uislamu, kazi ya Islamic State, hifdhu nafs, ni kuhifadhi nafsi. Hakuna mtu kuuliwa kwa lipi auliwe, ila bihakia, labda kwa haki yake. Kwa lazima tuhifadhi. Tahifadhi vipi sasa? Akaandaa jeshi. Fakharaja ilaihim, akawatokea hao Ali radhiallahu ta'ala anhu bijeishin, na jeshi maalum, qiwamu 10,000, jeshi hilo lilikuwa na idadi ya watu 10,000. Faqatalahum fi Nahrawan, akawaulia mbali katika eneo la Nahrawan huko katika nchi ya Iraq. Wote akaulia huko, kafa wote. Haya ndo mapambano ya Maraka Siffin, hivi ndivyo yalivyomalizika. Waliendelea na kiosi zao hizo, fujo zao hizo, lakini mwisho wa siku wakaamsha vita kuwaua baadhi ya watu wakiwemo Abdullah pamoja na mke Ali akamuua na vibaya mno. Hapo Ali sasa hawana nasaha tena, hawataki nasaha tena, bali fujo ndio kwao ndo msingi wao. Basi akaendelea jeshi, wakaenda kapambana, akawaua wote, wote wakafa. Hakuna hata mmoja alikuwa na uwezo kwa katika hao, wote wakafariki. Ikawa fitna imemalizika katika eneo hilo. Sasa yako yaliyozuka baada ya hapo, tutakuja darasa inayofuata, tutakuja kuangalia ndani ya kitabu chetu na baadhi ya mambo ambayo ni muhimu kuyazungumza, tutayazungumza juu ya hoja za Sayyidina Ali, kwa nini alikubali tahkimu yeye na Muawiya, taziona hapo biidhnillahi tabaraka wa taala. Tuishie hapa leo, tumuombe Allah tabaraka wa taala atupe taufiki sisi kuishi katika Uislamu na kufa hali ya kuwa ni Waislamu. Atujalie ya Rabbi kuwa na maarifa sahihi ya kujua haki ni ipi tuweze kuifuata na kujua batili ni ipi tuweze kuepuka. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.